Wakati tukiwa tunaendelea kuifurahia video ya ngoma ya Harmonize Single Again, huku yeye mwenyewe akitupa taarifa kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambayo imemfungulia milango mingi sana ya kimataifa, na hata anapoitoa hii ngoma alisema amefanya kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu anataka iwe ni milango au niseme mlango wa kutokea nje ya Tanzania, na kweli imefanikiwa hivyo. Sasa Harmonize amekuja na taarifa nyingine kubwa sana kuhusiana na ngoma ya Single Again, na hii inahusisha dunia nzima. Ndio, hii si ni ngoma ya duniani. Mwenyewe anasema alitaka hii ngoma impeleke duniani, hakika inampeleka duniani kwa sababu anakuja na ziara. Watoto wa mjini hawataki kusema kwa Kiswahili, wanataka niseme tour. Haya, anakuja na tour ya dunia na ngoma yake ya Single Again. Yes, he is single and he is not only single but he is single again. Ah, you feel him? Okay. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jera, of course. Niko hapa kwa ajili ya kumzungumzia Harmonize na ngoma yake iliyomfanyia maajabu ndani ya kama mwezi hivi. Imemfanyia mambo makubwa sana kwenye charts mbalimbali za muziki. So karibu sana tuiangalie hii ngoma ya Single Again na Harmonize kile ambacho anakisema. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram wala hajataka kupepesa maneno wala hajataka kuleta mambo mengi akaonekana yeye ndo anaongea sana. Ametaka tu kuwapa taarifa mashabiki zake ambao siku zote wamekuwa wakimsupport, siku zote wamekuwa mstari wa mbele kumpa support kwenye muziki wake. Amewaambia anakuja na Single Again World Tour. Sasa hiyo tour alivyoiandika ndo anamaanisha tour, lakini tunamjua Harmonize. Ameandika TUER lakini kamaanisha tour. So yeah, Single Again inakuja na ziara ya dunia. Kwa hiyo kote huko atapita, Harmonize atapita kwa ajili ya kujitambulisha kama yeye ndo mmiliki halali wa ngoma ya Single Again. Lakini ni ngoma ambayo tayari tumeona ina mambo mengi sana makubwa iliyoyafanya, kwa maana ya ime break charts mbalimbali za muziki duniani, lakini pia huko TikTok, wazee wa TikTok watakushuhudia hili. Challenge ni za kutosha, watu wamejichallenge kweli kweli na hiyo Single Again. Alafu so challenge peke yake watu wa TikTok wanacheka muda huu. Katukumbuka. Yes. Guys, si mnaiona hiyo ngoma, lakini pia tumeona kuna watu kadhaa wameshafanya remix za hiyo ngoma, though sijui kama ni official sana. Mario tumeona Single Again remix kutoka kwake, lakini pia Skales kutoka Nigeria, huyu ni business partner wa Harmonize kutoka Nigeria. I mean, anafanya kazi na Konde Music Worldwide, ndo watu ambao wana publish kazi zake kwa upande wa Tanzania. So yeah, Skales pia tuliona akiwa kwenye gari na mshikaji mwingine akiwa anasikiliza Single Again remix ambayo yeye pia kaingiza sauti, lakini pia ni ngoma ambayo inaonekana sana Nigeria kupendwa sana, na si rahisi sana mtu kupenya Nigeria, unajua eh? Nigeria ni wagumu sana kusupport, yani wanatoa support lakini mpaka wa support ujue hicho kitu ni kizuri kweli kweli. So Single Again imepenya Nigeria. Hii ni alama nzuri sana kwa upande wa muziki wa Harmonize, lakini pia ni alama nzuri sana kwa upande wa muziki wa Tanzania. Lakini kama unakumbuka vizuri pia Harmonize juzi kati tu hapa alitupa taarifa kuhusiana na Single Again remix ambapo yeye alisema kwamba amemshirikisha msanii kutoka South Africa. Of course, na yule msanii alikiri wazi kwamba ameshiriki kwenye hiyo ngoma na she is so excited kushiriki kwenye hiyo ngoma. Ni mtoto mdogo sana na miaka 22 hivi, anaitwa Nkosazana Daughter. Mimi napendaga kumuita kwa Kizulu Nkosazana. So yeah, Nkosazana amehusika kwenye hiyo Single Again remix ambayo sijajua mpaka sasa hivi itatoka lini, lakini Harmonize alituhakikishia kwamba hiyo ngoma ipo. Wakati anatuambia siku ile alituambia mambo mengi sana, akatuambia kuna hiyo remix inakuja, lakini pia akatuambia ana ngoma na BN, yule msanii kutoka 254 Kenya, anaitwa BN kutoka kundi la Sauti Sol. Yes, alisema pia ana ngoma naye. Kwa bado tuna ngoma nyingi ambazo tunazisubiri kutoka kwa Harmonize, lakini pia ni Harmonize ambaye alisema Ijumaa ya tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2023 ana mgeni wa muhimu sana ambaye atampokea, na bado yuko kujifikiria ni hotel gani atampeleka kwa ajili ya kupata dina na huyo mgeni wake akakutane na ndugu, jamaa pamoja na marafiki zake. Watu wakawa wanajiuliza, sasa huyu mzee anataka atuletee nani? Chris Brown, maana katubadilishia profile, tunamwona Chris Brown na hatujawahi kuona ukaribu wote wa Chris Brown na Harmonize.
Pengine angekuwa Diamond tungesema ya tulimsikia Salam anasema na ukaribu na mtu wa timu ya Chris Brown, lakini pia tulimuona kwenye club moja na Chris Brown, labda waliongea after ile video na nini, lakini Harmonize really hatujawahi kuona. So watu wakafikiri eti labda kuna collab, sijui anamleta Chris Brown Bongo, lakini wengine wanasema huyu Harmonize sio kwamba anakuja na mpenzi mpya huyu. Wengine wanasema nyamjui Harmonize huyu anaachia ngoma nyingine huyu. Wengine wanasema hapana, mbona Single Again haijaenda hivyo, yani bado upepo wake haujaisha. Huyu atakuwa anakuja na manager labda mwingine, yule aliyokuwa anamtambulisha kipindi kile lakini hakutuonyesha. Oya, mambo ni mengi huko mtaani anazungumzwa. Yaani kila mtu anawaza Harmonize anakuja na nini huyu mpaka anatuchanganya. So yeah, mwanao anakwambia Ijumaa anampokea mgeni mpya, lakini pia anakuambia anakuja na tour ya dunia ya hiyo ngoma yake ya Single Again. Sasa wewe kama wafahamu mchezo, fahamu mchezo tu, lakini mwenzio hana mchezo, anafanya kweli. Yani kama anakwambia anakuja na world tour, sijui kama anaanza lini, hajasema wazi kwamba tour yake anaanza lini au ni mwaka huu au mwakani, lakini anakwambia anakuja na tour ya Single Again. Wakati huo anakwambia kuwa makini sana na mapenzi. Yule aloimba tuzikwe wote ndio huyo huyo anaimba Single Again. I'm single again. Sasa kuwa makini sana kwa sababu kitu kinaitwa mapenzi sio kitu rahisi sana. Watu wanafikiri mapenzi ni rahisi sana, lakini sio rahisi sana. Kuna mwanetu huyo anakaa Sinza ndani ndani huko, anaitwa Shabani huyo. Kwanza kukutana naye huko analikataa jina lake. Huyo mapenzi anamsumbua sana. Na yanamsumbua sana, lakini ndo hivyo, sio kwamba anamsumbua kivile, kwa sababu yeye mwenyewe ana njia zake anazozifanya. Lakini he never sang like I'm single again. Nah, he never did that. Lakini we know that hana mahusiano serious. So he's kind of single again, huh? Lakini yeye anadai ana mahusiano, eti anahusiana na watu. Ila sio mbaya. Kama wewe uko single pia una ngoma yako kali tu ya kusikiliza. Wakati unaendelea kutafakari ni jinsi gani upo single, basi endelea kutafakari ni jinsi gani utakuwa makini sana kwenye mapenzi ambayo utaingia kwenye mapenzi yako au mahusiano yako yanayofuata. Kuwa makini sana kwa sababu hiki kitu kinaitwa mapenzi hapa duniani da cha ovyo sana rafiki yangu. Kimefanya wengi wapoteze. Walevi wengi usiwaone huko, walevi chakali. Mapenzi yanahusika huko. Wengine mapenzi yanawatesa wewe. Mimi sitasema wengi, ila mapenzi da. Kweni makini bana. Harmonize mwenyewe anakuambia wewe, mimi nilitoa kila kitu. Yaani kuna muda nilikuwa natoa kila kitu. Najikaza nisionekane kama naumia, lakini nilikuwa na pretend. Ilikuwa inauma hayo mapesa alikuwa anatoa. Sasa alitoa range mbili yule, alipokuja kuachana na Kajala ndo akaanza kusema, unajua mimi yani nilikuwa na pretend kama alisema maneno mengi mjomba wako, lakini ndo hivyo ushatoa mjomba. Kama ulikuwa unaumia afu utekelezi kitu ambacho kitakufanya utoke kwenye maumivu, shakula kwako mjomba. Endelea kuenjoy maumivu, andika tu historia kwamba nilipita pale nikajifunza, sasa hivi mimi ni mtu mwingine. So yeah, wakati town tunaendelea kusema Harmonize yuko na Sish Keki, yeye anaendelea kutuambia bana mimi siko huko ujue. Yaani mimi niko busy sana na muziki, hivi karibuni nakuja na Single Again World Tour. We unamjua, anaitwa nani? Rajabu. Unamjua Rajabu kutoka Chitoholi wewe. Wewe unamjua Rajabu, katumwa pesa tu mwenzako. Kila muda anaanza kufanya kazi. So anakuja na World Tour. Wewe unataka nini? So unataka aimbe magoma yote, basi make sure unakuwa naye karibu, kwa sababu hivi karibuni mwenyewe atatangaza anaanza tour yake wapi na wapi. Lakini mgeni wa Ijumaa mimi ndo naye msubiri. Kama utachelewa kumuona, lazima nije nikupatie hapa hapa. Ni nani? Acha comment yako hapo bana kuhusiana na Harmonize, lakini pia ngoma yake ya Single Again. Kitu gani unajifunza kupitia ngoma ya Harmonize Single Again? Kwa sababu ni ngoma ambayo kama kiutani utani tu inamfungulia mazuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Do, tamani kuona comment yako. Haya, mimi naitwa Sarafina Jerry. Alafu kule Instagram ni Sarafina Jerry Official.